And the man for about 38 years.
Amelala kwenye godoro kwa miaka kama 38.
Remember, we had people who could help him.
Kumbuka alikuwa na watu ambao wangemsaidia.
Remember, we had people who could carry him.
Kumbuka alikuwa na watu ambao wangeweza mbeba.
If the healing was inside that pool,
Kama uponyaji ulikuwa ndani ya ile birika,
we had the mighty men who could carry him inside the pool so that he could get healed.
kulikuwa na watu wenye nguvu ambao wangembeba wamweke ndani ili apone.
But there is a season for everything.
Lakini kuna msimu wa kila jambo, kuna wakati wa kila jambo.
There is a season for everything. Child of God, remain thankful to the Lord.
Mtoto wa Mungu, kuwa mtu wa kushukuru Bwana hata kama watu watakupita.
Even if people will come and pass, remain thankful to the Lord.
Kuwa mtu wa kushukuru Mungu hata kama watu watakula.
Even if people will eat, remain thankful to the Lord.
Wewe kuwa mtu wa kushukuru Mungu.
Hallelujah. When your time will come,
Haleluya! Wakati wako ukifika,
nobody will block your ways.
hakuna kitu kitazuia njia yako,
Because God is a mighty God.
maana Mungu ni Mungu wa uwezo.
We are serving a mighty one.
Tunamtumikia Mungu mwenye uwezo,
We are serving a God who sees.
tunamtumikia Mungu anayeona.
He is not a human being.
Yeye sio mwanadamu, yeye sio mwanadamu.
He's not a human being. When a human being sees you, he starts recalling your past.
Mwanadamu anapokuona anaanza kukumbuka kale, anaanza kukumbuka kitambo.
He starts recalling your past. What will you tell me?
Utaniambia nini?
I know you from your birth.
Ninakujua ulipozaliwa, nakujua vizuri, naelewa watu wenu, najua huko na kitu.
I know you well. I understand your people. I know you have nothing. What will you tell me?
Utaniambia nini?
But I want to tell you, I want to encourage you.
Nataka nikuambie, nataka nikutie moyo, nataka nikutie moyo.
I want to encourage you. Remain thankful to the Lord.
Kwa mtu wa kushukuru Bwana.
Praise the living God.
Jina la Yesu lisifiwe.
Praise the living God.
Jina la Yesu lisifiwe.
I know all what you are passing through.
Najua yote ambayo unapitia.
And we start lining here today.
Tukianza kupiga hapa foleni leo,
Everyone has a testimony.
kila mtu ako na ushuhuda,
Everyone has a challenge.
kila mtu ana changamoto,
Everyone is passing through difficult.
kila mtu anapitia magumu.
Even when people are going home,
Hata watu wakienda nyumbani,
you are asking yourself, this is my fifth year.
unajiuliza, huu ni mwaka wangu wa 5,
I've never gone to upcountry.
sijawahi enda nyumbani.
Things are hard on your side.
Mambo ni magumu kwako, lakini shukuru Mungu.
But remain thankful. Remain thankful.
Kuwa na mtu wa shukrani.
Praise the living God.
Jina la Yesu lisifiwe.
There is a time.
Kuna
There is a time. You'll not board a matatu.
wakati hautapanda matatu, hautapanda basi, utapanda ndege, utapanda ndege.
You'll not board a bus. You'll go by aeroplane. You'll go by aeroplane. Ah, hallelujah.
Haleluya!
God is making a way where there seems to be no way.
Mungu anafanya njia pasipo na njia.
God is making a breakthrough where there seems to be no way.
Mungu anafanya njia pasipo na upenyezo.
May God make a way.
Mungu hatakutengenezea njia.
Praise the living God.
Jina la Yesu litukuzwe.
Praise the living God.
Jina la Yesu litukuzwe.
Always a grateful family.
Siku zote familia ya shukrani
They remain in the goodness of God.
wanabakia ndani ya wema wa Bwana.
Always a grateful family.
Siku zote familia yenye shukrani
They remain in goodness of God.
inabakia ndani ya wema wa Mungu.
But see, every church that remains in greatness of God,
Mchungaji, kanisa lolote ambalo linabakia na shukrani kwa Mungu
they remain in the goodness of God.
hukaa ndani ya wema wa Mungu.
And the goodness of God always, it is when God decides to give them the goodness,
Na wakati Mungu anaamua kuwatendea mema,
He does or He does it without limit.
anatenda wema bila vizuizi.
I want to encourage you today.
Nataka nikutie moyo leo,
May you remain in the goodness of God.
ukabakie ndani ya wema wa Mungu,
May you remain in the goodness of God.
ukabakie ndani ya wema wa Mungu,
When you remain in the goodness of God,
ukabakie ndani ya wema wa Mungu.
ask whatever you want,
Uliza chochote utakacho, nami nitakupatia.
I shall give it to you. Knock and I shall open.
Bisha nami nitafungua.
Pray and I will answer.
Omba nami nitajibu.
Hallelujah.
Haleluya!
Because of the goodness of God, when we knock, He opens.
Hayo ndio mema ya Mungu. Tunapobisha anafungua kwa sababu ya wema wa
Because of the goodness of God,
Kwake siku zote.
Always. Praise the living God.
Jina la Bwana litukuzwe.
Praise the living God.
Jina la Yesu litukuzwe.
And for God to give you His goodness,
Na ndiyo Mungu akupatie wema wake.
you must be a giver.
Lazima kuwe mtu wa kutoa.
I don't know if you are a giver.
Sijui kama wewe ni mtu wa kutoa.
And I don't know if you are giving according to what God has given.
Na sijui kama unatoa kulingana na kile Mungu amekupatia.
Or those who are giving faithful to God, and then God remain faithful to them.
Wale ambao wanatoa kwa uaminifu kwa Mungu, na Mungu anabakia mwaminifu kwao.
My brother, my sister, there is only when you give and then you connect yourself to God.
Ndugu yangu, dada yangu, ni tu unapotoa unajiunganisha na Mungu.
He gave us this tithe, tithing.
Alitupatia fungu la kumi.
And tithe means we connect our God, we tithe.
Fungu la kumi inakuunganisha.
I want to show you by a good example.
Na kuonyesha kwa mfano mzuri.
Let me show you by my brother. Oh, wewe umefanya harusi. Amen. Praise the living God.
Jina la Yesu lisifiwe.
Nikubalie nitumie ndugu huyu.
Allow pastor to use my finger.
I don't know if your fiancé ako ndani.
No, she's.
Wakati huyu kijana alikuwa anaunganishwa na mke wake,
When I was doing my wedding with my wife,
waliitisha pete,
a ring was asked for.
na hii pete ni mzunguko, yaani huwezi ona mwisho wake, tena huwezi ona mwanzo wake.
And a ring is round, you can't see where it's starting from or ending at.
Wakati mke wake alipoishika kwa mkono
When my wife held it at the hand
na akaanza kuingiza,
I started putting it inside the finger, saying in the name of the Father and the Son and the Holy Spirit, and he tied it.
sema katika jina la Baba and the Son and the Holy Spirit, na akaifunga kabisa, na watu wakavunja mabaluni mahali ambapo zilikuwa, kumaanisha kwamba ameunganishwa,
And people busted celebration where they were. Meaning that I am connected from the world.
ametolewa kwa ulimwengu, ameunganika kwa mwili mwingine, nao sasa yeye ni mwili mmoja.
I am now conjoined with another body. Now we are one body.
Hivyo ndivyo fungu la kumi linamaanisha.
The same, that is how tithe means.
Wakati unapotoa fungu la kumi, unaunganika na Baba, anakutoa kwa umasikini, anakutoa kwa ufukara, anakutoa kwa vita, anabaki akikutetea, maana umeunganika na yeye.
When you give your tithe, you are connected with Father. He is removing you from poverty. He is removing you from poverty. He is removing you from battles. He remains fighting for you because you are joined with him.
Wakati ambapo umeunganika na yeye, hautaenda kando na ndoa, maana umeunganika na yeye.
When you are joined together with him, you cannot go against him because you are connected together.
Praise the living God.
Jina la Yesu lisifiwe.
Praise the living God.
Jina la Yesu lisifiwe.
Wale ambao waliunganika kiharusi pasipo na halali, hao ndio huenda kwenye mpango za kando.
Those who did their wedding without legalizing, those go to infidelity.
Haujasikia vizuri.
You have not heard him clearly.
Wale ambao hawatoi fungu la kumi kamili
Those who are not giving full time,
wanaendanga kwa mipango ya kando.
they do other caricatures.
Wacha niende hapa waniombee, maana pale kuna uwepo.
Let me go here to be prayed for. I go there, there is an anointing.
Lakini wale ambao waliunganika wakafanyika mwili mmoja, wakafanyika mwili mmoja, matoleo yao yananukia Baba, yananukia Jehova, anawainua, hawaendi kando, hawaoni kama wewe wao.
But those who did legally and they became one body, and they became one body, they are giving is manukato to God. It is an aroma to God. He is lifting them. They cannot go anywhere else. They don't go and against it another, they are one.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be the name of the Lord.
Sisi sijui kama unasikia.
I don't know if Pastor you are hearing this.
Nasema hivi,
I am saying,
ukipata mtu ambaye anaenda kando
if you find somebody going against
na yule mpenzi aliyemwoa
the loved ones that they got married to,
na akaona mwingine bora sana kuliko yule, hajaunganika, hajaunganika.
and they see another one is more better than, he is not joined. He is not joined.
Nataka nitie mtoto wa Kingdom ya kwamba aliyeunganika na Kingdom hauendangi kwa mpango wa kando, maana unajuanga mume wako ni Yesu, mume wako ni Baba, anakulinda na kutetea.
I want to encourage somebody here. Those who are joined with kingdom marriage, they are not seen in other businesses. Your husband is Jesus. Your husband is God. He is protecting and defending you.
Hapo ndipo unaweka vitu vyako.
Where you are placing your things, you are telling your husband, I'm here.
Naambia mume wangu, nimekuja, nimeunganika na wewe, nipe vyangu sasa.
I am joined with you. Give me mine now.
Hapo ndipo Mungu anakuinua, hapo ndipo Mungu anakuinua.
That is when now God lifts you. Now God is now lifting you there.
Nimzungumzia ndugu, mwambie asilale.
Tell this Sifa ni uhusiano wetu na Mungu wetu.
with our God. Don't break that relationship.
Usivunje hiyo uhusiano.
Don't break the relationship.
Usivunje hiyo uhusiano.
Hata kama mambo ni magumu, usivunje uhusiano wako na Baba.
Even if things are tough, do not break your relationship with Father.
Usivunje uhusiano wako na Baba.
Do not break your relationship with your Father.
Hata kama una pesa, usivunje uhusiano wako na Baba.
Even if you don't have money, do not break your relationship with your Father.
Hata kama una kazi, usivunje uhusiano wako na Baba.
Even if you don't have job, do not break your relationship with your Father.
Salia kwa Baba.
Remain with your Father.
Salia kwa Baba.
Remain with your Father.
Salia kwa Baba.
Remain with your Father.
Utende mema.
He will do you good.
Praise the living God.
Jina la Yesu lisifiwe.
Praise the living God.
Jina la Yesu lisifiwe.
And the Bible says in the book of Malachi,
Kitabu cha Malaki maandiko yanasema,
and it shall be plenty in the house of God.
na itakuwa tele
How will we give?
tunapotoa,
We shall eat plenty.
tutakula kwa utele.
Praise the living God.
Jina la Yesu lisifiwe.
Praise the living God.
Jina la Yesu lisifiwe.
How many are promising me today that we shall give faithful to God?
Watu wangapi wanaahidi mchungaji leo? Tutatoa kwa uaminifu kwa Bwana.
We shall give faithful to our God.
Tutatoa kwa uaminifu kwa Mungu wetu.
May God bless you.
Mungu awabariki.
May God bless you.
Mungu awabariki.
Never lack again. Usikose tena.
Usikose tena.
Usikose tena.
Usikose tena.
Bwana Yesu atukuzwe.
Praise be to the name of Kipengele cha pili.
Point number 2. Point number 2.
Kipengele cha pili.
Pray without ceasing.
Ombeni bila kukoma.
For a thankful family stays connected.
Kwa familia iliyounganika ibakie na furaha na shukrani.
Pray without ceasing.
Omba bila kukoma.
I'm talking to someone this morning, and this is what Paul said, Pastor,
Nazungumza na mtu leo asubuhi. Paulo anasema hivi, mchungaji,
that pray, never stop praying.
omba na usiwache kuomba.
Pray and never stop praying.
Omba na usiwache kuomba.
My brother, my sister, pray without stopping.
Ndugu yangu, dada yangu, omba bila kukoma.
When you pray, when you pray, malango yanafunguliwa.
Unapoomba, unapoomba, doors are open.
Malango yanafunguliwa.
Doors are open.
Na ombi langu mchana wa leo ya kwamba malango yenu yafunguliwe.
And my prayer this day, that may your doors be open.
Malango yenu yafunguliwe.
May your doors be open.
Hata kama kuna mtu alinena mabaya, hata kama mtu alikuwazia mabaya, hata kama walisema hautafanikiwa, hata kama walitamka mabaya juu yako, maombi yako yaguse mahali, maombi yako yatetemeshe mbingu, maombi yako yatetemeshe mbingu, yaguse Jehova, wachawi waondoke.
Even if somebody spoke ill against you, even if somebody mind something about you, even if they say you never progress, even if they spoke something against you, your prayer will be heard. Your prayer will testify. Your prayer to bring down Jehovah so that witches will go away.
Praise the living God.
Jina la Yesu lisifiwe.
Niliambiwa ukirudi hapa nyumbani
You are told when you go back home, we will see.
tutaona. Walikwambia hivyo, lakini nataka nikutie moyo.
They told you that. But I want to encourage you.
Ninajua walisema, lakini wakanyamaza.
I know they say, but they will keep quiet.
Lakini nakutia moyo, wakati waliposema, wewe usiwache kuomba.
But I'm telling you, when they say, do not stop praying.
Mwendee Jehova, mwambie Baba, niko hapa.
Go to Jehovah and tell him, I am here.
Ninajua walizungumza, ninajua walitamka, ninajua walisema watoto wangu hawatafanikiwa, lakini ninakuita Baba, ninakuita Baba.
I know they spoke. I know they spoke. I know they say my children, they will never progress. But I'm calling you God. I am calling you God.
Wewe ni mwaminifu, wewe ni mtetezi, wewe unasikia kilio cha watoto wako.
You are faithful. You are my defender. You listen to my cry.
Sina mwingine Jehova, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Jehova.
I do not have any other God. It is only you, God. It is only you, Jehovah.
Wakati unapomuita, nina amani ya kwamba
When you call him, he will come.
kuna miungu zinatingika mahali,
There are things trembling somewhere.
kuna miungu zinatingika mahali, kuna miungu zinatingika mahali.
There are idols trembling somewhere. There are idols trembling somewhere.
Na kutia moyo jioni ya leo, unapotoka mahali hapa, wale ambao walikupiga vita, nataka waanze kuuliza, ni mganga gani ulimwendea anayekutetea, anayekupigania?
I'm encouraging you this evening. When you come out of this place, those who fought against you, I want them to ask now, what did you use against that's defending and fighting for you?
Mwambie kwamba mimi ni mtoto wa Mungu, nimeliita jina la Baba,
Tell them, I belong to God.
Names.
Wamekuita mtu mmaombezi, najua wamekuita majina, wamekuita mtu wa mahangaiko, najua wamekuita majina, wamekuita mtu ovyo, lakini nakutia moyo, remain focused, salia ndani ya maombi, remain katika maombi, salia ndani ya maombi.
They have called you a beggar. They have called you names. They have called sufferer. I know they have called you names. They have called you nothing. But I'm encouraging you. Bakia utazama. Remain in prayers. Remain in prayers. Remain in prayers.
Maombi yanagusa, maombi yanabomoa, maombi yanabomoa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Prayers will touch. The prayers will demolish. The prayer will demolish. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Niko sawa, lakini Mungu akupiganie, Mungu akutetee.
Unajua vita ni vigumu. But acha Mungu akupiganie. May God defend you.
Wanakuangalia wewe ni kamili kadogo, wewe huwezi akafanya kitu.
They look, your body is so small. You cannot do anything.
Wanapokuangalia wanakuketia kiketi, wanaanza kukuzungumza.
When they look at you, they mock you. They start gisting you.
Mama kanisa sasa anaenda kanisani,
Mama Kanisa now is going to church.
baba kanisa ndio huyu anaenda, mtu wa mashine ndio huyu anaondoka.
Baba Kanisa is now going to church. A troubled man is now going to church.
Nataka nikutie moyo siku ya leo, maombi yako, maombi yako yanabadilisha, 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 yanabadilisha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
I want to encourage you today. Your prayer, your prayer, it is changing. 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 In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Naona watu ambao Mungu anawainua
I see God lifting you.
kulingana na Paulo anavyosema
According to the way Paul is saying,
ya kwamba usikose kuomba,
you should not cease praying.
zidini kuomba,
Continue in prayer.
zidini kuomba.
Continue in prayer.
Maombi yanatuweka pamoja, maombi yanatuweka pamoja.
Prayers will put us together. Prayers will put us together.
Psalms 127 verse 1 to 3.
Zaburi 127 1 hadi 3.
Psalms 127
Zaburi 127
1 to 3.
1 hadi 3.
Psalms
Zaburi 127
127 1 to 3.
1 hadi 3.
Unless the Lord builds a house,
Bwana asipoijenga nyumba,
the work of the builders is a waste.
wajengao wafanya kazi bure.
Unless God builds the house,
Bwana asipojenga nyumba,
the builders are doing nothing.
wanaojenga wanafanya kazi bure.
I want to tell you today, unless God intervenes
Nataka nikwambie leo, Mungu asipoingilia
inside your life,
katika maisha yako,
those who are planning evil against you
wanaopanga maovu kinyume na wewe, they are doing nothing.
wanafanya kazi bure, wanafanya kazi bure.
They are doing nothing.
Sikiza,
Listen,
mtoto wa Mungu,
child of God.
unless the Lord protects his city,
Bwana asipolinda mji,
the guiding it with sentries will do no good.
yeye aulindaye akesha bure.
I want to encourage you today.
Nataka nikutie moyo leo.
Pasipo na Mungu kulinda mji,
If God is not protecting your city,
walindao wafanya kazi bure.
the guards, they are doing nothing.
Na kuunganisha na neno la mchana wa leo
I am connecting you with the word of today.
ya kwamba maombi yako yanalindwa na Baba.
That your prayer to your God,
Mambo ya waganga na wachawi
things pertaining sorcerers and wizards,
hayana uhusiano wowote na Mungu,
does not have any relationship with God, does not have any presence with God.
hayana uwepo wote na Baba. Ni kwa sababu gani wanafanya kazi bure?
Because of what? They are doing nothing.
Listen to this.
Nisikilize.
Ninajua wamekupangia hata walinzi,
I know they have put people on your guard.
wanauliza na leo alipitia wapi,
They are asking today, where did he pass through?
na leo alivaa namna gani, na leo kweli ameenda kuchota maji, na leo kweli ameenda kwenye duka.
What did he wear today? Did he go to fetch some water? Did he go to the shop?
Wanaangalia ni nini umenunua, wanaangalia staili gani ya nywele umeweka, wanaangalia chenye watoto wataenda shuleni, wanaanza kuzungumza, lakini nakutia moyo, hata katikati ya vikao ambao vinapangwa, wanafanya kazi bure.
They are looking, what have you bought? They are what are you planted on your head? They are looking, what are you in the school of your children? They start to speak. But I'm encouraging you today, even in the midst of their council that they are planning, they are doing Lisifiwe.
Praise the living God.
Jina la Yesu lisifiwe.
Na Mungu akulinde, na Mungu akutetee, Mungu akupiganie.
May God protect and defend you. May God fight for you.
Bwana Yesu atukuzwe.
May you praise the name of Jesus.
Mwaka ambao tunaingia ndani,
The year that you are going to,
ninajua ya kwamba wanakuhesabia,
I know they are counting down.
wanasema Disemba ikifika tarehe kama hii
They are saying, December, a date like today,
fulani, hiyo ndio wakati alienda,
that is the day so and so passed away.
na hata wanakuanza kukupangia miezi na miaka.
And they start planning for your months and your years.
Wanafanya kazi bure, wanafanya kazi bure, wanafanya kazi bure.
They are doing nothing. They are doing nothing. They are doing nothing.
Nataka nikutie moyo, nataka nikutie moyo.
I want to encourage you. I want to encourage you.
Unaingia kwenye kile kijiji ambacho waliona hakuna kitu kizuri kinaweza patikana.
You are entering to that village that they saw nothing good can come out of that village.
Nataka uingie pale na uingie na gari, usiogope yoyote.
I want you to go there and go with your car. Don't fear anyone.
Waliopanga mabaya wakasema hakuna kitu, haitapatikana hapa.
Those who plan against you, they say nothing. Nothing will be found in your home.
Wacha wazunguke, waangalie gari, waulize hii ni ya nani, uambie ni yangu, uambie ni yangu, uambie ni yangu, kwa sababu walizungumza, wakaweka vikao, wakasema haitawezekana, lakini wakasahau kwa vikao vyao mwenyekiti
Let them surround. Let them see your car and ask, who does this belong to? Tell them it is mine. Tell them it is mine. Tell them it is mine. Because they spoke and they put counsels and they said it cannot be possible. And they forgot in their council, the chairman,
wangemwalika Jehova, wakajiwekea viti, wakakaa, wakazungumza.
they could have welcomed God. They put their chairs and they sat and they spoke.
Najua wanakuuliza ya kwamba hao watoto utamanage namna gani kusomesha, lakini nakutia moyo, kuna watoto wana graduate, kuna watoto wana graduate, kuna watoto wana graduate katika jina la Baba, katika jina la Baba, katika jina la Baba.
I know they are asking, these children, how will you manage to take them to school? But I am encouraging you. There are children graduating here. There are children graduating here. Children are graduating here. In the name of the Father, in the name of the Son, in the name of the Father.
Ninaona mtu anakutana na mtoto kwenye korido ya hospitali
People are meeting your children. They are meeting them at the hospital, at Kenyatta.
hapa Kenyatta, na pengine katika jamii ambayo ulitoka ndani,
And where you are born from, you are lacking food, you lacked clothes,
mlikuwa mnakosa chakula, mlikuwa mnakosa mavazi, lakini waliwakazia maisha.
but they cast on your life.
Kwa wewe ambao ulikaziwa maisha,
You that they confine your life.
Mungu ainue mtu kwako, Mungu ainue mtu kwako.
May God lift somebody because of you. May God lift somebody because of you.
Wale ambao walikukazia wakutane na mtoto wako amevalia mavazi ya udaktari, amevalia mavazi ya daktari, aanze kumhudumia, aanze kumhudumia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
For those who say restrain you, let them meet your child. They are wearing doctor's clothes. They are wearing doctor's clothes. Let them teach them. Let them teach them. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Anapoangalia yeye, anamuuliza unatoka wapi?
When they look at them, they ask them, where are you coming from?
Amwambie jina ya baba yako, mimi ni mtoto wa Kibisu.
As they tell the name of their father, I am the child of Kibisu.
Unazungumza Kibisu gani?
Kibisu gani are you talking about?
Kibisu yule ambaye anatoka kule, ana mtoto ni daktari.
The one that was coming from that village. I am the child of so and so.
Mwambie ni mimi, mwambie ni mimi, mwambie ni mimi.
Tell them I am the one. Tell them I am the one. Tell them I am the one.
Praise the living God.
Jina la Yesu litukuzwe.
Nazungumzia mtoto wa Mungu ambaye huenda ikawa watu wamekufinyilia, wamekupangia mabaya, wamekupangia mabaya, hawajui hatima yako, hawajui hatima yako, hawajui hatima yako.
I am talking to a child of somebody that people, they say that they restricted you and they plan ill against you and they plan evil against you. They don't know your destiny. They don't know your destiny. They don't know your destiny.
Mungu atende mapenzi yako, Mungu atende mapenzi yako, Mungu atende mapenzi yako.
May God do his will. May God do you his will. May God do you his will.
Jamii inayosalia kwenye maombi,
The family that remains in prayer, God remembers that family.
Baba naikumbuka. Jamii ambayo inasalia kwenye maombi, Baba naikumbuka.
The family that remains in prayer, God remembers them.
Kanisa lisalia ndani ya maombi, Baba nalikumbuka.
The church that remains in prayer, God remembers that church.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the name of Jesus.
Bwana Yesu atukuzwe.
Praise be to the name of Jesus.
May we remain in unity.
Tubakie kwa umoja.
May we remain in unity.
Tubakie kwa umoja.
I don't know if my time is over, Pastor.
Sijui kama muda wangu umeisha.
I don't know if my time is over.
Sijui kama muda wangu umeisha.
Allow me to give this and then I will close.
Wacha nipeane hii alafu nimalize.
Number three.
Ya tatu.
Number three.
Ya tatu.
In everything, give thanks.
Kwa kila jambo shukuru.
In everything, give thanks.
Kwa kila jambo shukuru.
A mature faith,
Imani iliyokomaa, imani iliyokomaa
a mature faith, practice with gratitude.
huambatana na shukrani.
I repeat again.
Narudia,
In everything,
kwa kila jambo
give thanks.
shukuru, shukuru.
Give thanks. A mature faith
Imani iliyokomaa
practice gratitude.
huambatana na shukrani.
I don't know if you have a mature faith.
Sijui kama imani yako imekomaa.
A child of God, I don't know if you have a mature faith.
Mtoto wa Mungu, sijui kama imani yako imekomaa.
But a mature faith, it is a gratitude.
Lakini imani iliyokomaa inaambatana na shukrani.
We have people, kuna watu mahali hapa wanasema, "Pastor, maliza haraka.
You have people here, I say, "Pastor, finish.
Unajua yale ambayo ninayapitia, unajua ni watu wangapi wamenizungumzia ya kwamba wakaniambia kwamba niwe na imani, na mimi sijaona imani ikinisaidia."
You don't know what I'm going through. You know how many people have spoken against me? And they say, I should have faith. I have not seen this faith working for me.
Imani yako haijakomaa, imani yako haijakomaa.
Your faith is not mature. Your faith is not mature.
Imani ambayo imekomaa haijalishi miaka, haijalishi miaka, haijalishi miaka.
A mature faith, it doesn't matter years. It doesn't matter years. It doesn't matter years.
Miaka inaweza pita, watu wanaweza pita, lakini neno la Bwana, neno la Bwana litasimama, litasimama, litasimama katika jina la Yesu.
Years can pass. People can pass. But the word of the Lord, the word of God shall remain standing, shall remain steadfast, shall remain steadfast in the name of Jesus.
Kuwa na imani, imani iliyokomaa, kuwa na imani, imani inakomaa.
Have faith. A mature faith is to have a faith. The faith that is mature.
Ndugu yangu, dada yangu, tunapoenda kwa mwezi wa 10,
My brother, my sister, as we are in this Christmas season,
tukiingia mwaka ujao,
as we enter the next year,
tuingie na imani iliyokomaa,
let us go with a mature faith.
imani iliyokomaa ya kwamba iko siku, hata kama leo mambo hayatakuwa mazuri, lakini kesho yangu iko mikononi mwa Bwana,
A mature faith that there is a day, even if today things are not better, but my tomorrow, I am in the hands of the Lord.
iko mikononi mwa Bwana.
It is in the hands of the Lord.
Maana mapenzi ya Mungu si mapenzi ya mwanadamu, mapenzi ya Baba si mapenzi ya mwanadamu.
Because the will of God is not the will of a human being. The will of God is not the will of the people.
Mwanadamu anaweza ona ya kwamba haiwezekani, lakini kwa Baba, mapenzi ya Baba ni tofauti na mapenzi ya mwanadamu.
People can see that it is not possible, but the will of God, the will of God, it is different with the will of a human being.
Anaona tofauti, anaona tofauti.
He see different. He see different.
Mimi mchungaji ninaweza ona katika hali ambayo ninatazama, lakini kwa mapenzi ya Mungu ni mapenzi tofauti.
Me as a pastor, I can see something where I am seeing, but the will of God, it is another will.
Mchungaji, I want to encourage you ya kwamba mapenzi ya Mungu kwa ibada hii, kwa mkutano huu, tunaenda viwango vya juu, tunaenda viwango vya juu, tunaenda viwango vya juu, tunaenda viwango vya juu.
Pastor, I want to encourage you that the will of God in this service, in this meeting, we are going another level. We are going higher level. We are going higher level. We are going higher level.
Hatutasalia katika hali ya kawaida, hatutasalia katika hali ya kawaida.
Not remain in the normal level. Not remain in the normal level.
Kuna kuinuliwa, kuna kuinuliwa, kuna kuinuliwa.
There is a lifting. There is a lifting. There is a lifting.
Bwana wa mabwana napewe sifa, Bwana wa mabwana napewe sifa.
May the God of heavens be given praise. May the Lord be praised.
I want to prophesy to you today ya kwamba there are visas, there are passports zinapatikana, kuna green pastures, watoto wanaenda, kazi zinapatikana, milango zinafunguliwa, mtoto anapatikana hapa, anaenda kule nje, na anapoenda kule nje atakumbuka mahali hapa, atasema kuna mahali niliweka imani yangu, kuna mahali niliabudu, kuna mahali zaka zangu ziliwekwa.
Nataka nikutabirie leo ya kuwa kuna visa, kuna passport, they are being found here. Kuna green pastures, watoto wanaenda, job opportunities are opening, our doors are opening, children are found here, they are coming from out. When they are going out there, when I remember this church, they shall say there is a place I went and placed my faith. There is a place I fellowship. There is a place my oaths were placed.
Praise the living God.
Jina la Yesu lisifiwe.
Bwana atukuzwe.
May the Lord be praised.
Bwana Yesu atukuzwe.
May the Lord be praised.
What Paul tries to tell us today,
Kile Paulo anatuambia leo,
that let us remain together.
tubakie pamoja.
What Paul tells us to get today, let us remain together.
Kile Paulo anatuambia leo, tubakie pamoja,
Even if
hata kama
we are seeing the way we are seeing,
tunaona jinsi tunavyoona,
but let us remain together.
tubakie pamoja.
That is the encouragement of Paul.
Hiyo ndio Paulo anatutia nao moyo.
That when we remain together
Tunapobakia pamoja
in everything we see,
kwa kila jambo tunachotafuta,
in everything we ask, we shall receive in plenty.
chochote tutakachouliza tutapokea kwa utele, tutapokea kwa utele.
We shall receive in plenty. Praise the living God.
Jina la Yesu lisifiwe.
Praise the living God.
Jina la Yesu lisifiwe.
Praise the living God.
Jina la Yesu lisifiwe.
And I want to tell you today,
Nataka nikutie moyo leo,
there is abundance of God.
kuna uwingi wa Mungu,
There is joy of the Lord.
kuna furaha ya Bwana,
There is blessings of God.
kuna furaha, kuna baraka za Mungu, kuna upenyezo wa Mungu, kuna upenyezo wa Mungu.
There is a breakthrough of God. There is a breakthrough of when we remain together.
Tunapobakia pamoja, tukabakie pamoja.
When we remain together, let not Christmas separate you.
Wacha Krismasi isitutenganishe, tubakie pamoja.
May we remain together. Usikubali hali ya anga ikubadilishe.
Do not accept the weather to separate you.
Let us remain together.
Tubakie pamoja.
Praise the living God.
Jina la Yesu litukuzwe.
Praise the living God.
Jina la Yesu litukuzwe.
When we remain together, then we receive the strength.
Tunapobakia pamoja, watu watakaa pamoja, wataonekana pamoja pengine.
When we remain together, we shall receive the strength.
Tunapobakia pamoja, tutapata nguvu.
When we remain together, we receive unity.
Tunapokaa pamoja, tunapata umoja.
When we remain together, and then we walk in unity, we shall receive.
Tunapokaa pamoja na tutembee kwa umoja, tutapokea, tutaonekana.
We shall receive. May that family remain together.
Wacha hiyo familia ibakie pamoja.
May the church of God remain together.
Wacha kanisa la Mungu likae pamoja.
May the community remain together.
Wacha jamii ikae pamoja.
May the church of kingdom remain together.
Wacha kanisa la Kingdom likae pamoja.
When we remain together, we shall conquer.
Inapokaa pamoja, tutashinda, tutashinda.
We shall conquer. I know even this structure,
Najua hata hii jengo tukibakia pamoja, mwaka ujao, mwaka ujao,
when we remain together, come next year, come next year, before May,
kabla mwezi wa nne,
before the mid of the year,
kabla katikati ya mwaka,
we shall be in a different way.
tutakuwa katika kanisa tofauti, tutakuwa katika maeneo tofauti.
We shall be in a different place. But I want to encourage you, our togetherness, our togetherness, it will help us.
Nataka niwatie moyo, umoja wetu, umoja wetu utatusaidia, utatusaidia.
It will help us. We shall accomplish. We shall accomplish.
Tutamaliza, tutamaliza.
Let us support each other.
Tushikane mikono, tushikane mikono, ili tunaposonga mbele tunasonga kama upepo, tunasonga kama upepo na tutasonga mbele.
Let us support each other. So that when we move, we move as a wind. We move as a wind. And we shall move ahead. Bwana Yesu atukuzwe.
Praise be the name of the Lord.
Praise the living God.
Jina la Yesu lisifiwe.
Bwana wa mabwana na apewe sifa.
May the Lord of hosts be praised.
Praise the living God.
Jina la Yesu lisifiwe.
Point number 4.
Kipengele cha nne.
Point number 4. The last point number 4.
Kipengele cha nne. Kipengele cha nne.
Thanksgiving is God's will for every family.
Shukrani ni mapenzi ya Mungu kwa kila familia. Shukrani
It is God's will for every family, for every church, for every community.
ni mapenzi ya Mungu kwa kila jamii, kwa kila kanisa, kwa kila jamii.
Thanksgiving, it is the will of God.
Shukrani ni mapenzi ya Mungu.
It is not condition,
Sio ati ni hali,
but it is a lifestyle.
ni mtindo, ni desturi yetu.
It is a lifestyle. As we are coming together
Tunapokuja pamoja
for this Thanksgiving service,
kwa hii ibada ya shukrani,
ni kitu gani ambacho unakuja nacho mbele za Bwana?
what are you coming with before the Lord?
Unajiunganisha na ushirika huu namna gani mbele za Bwana.
You connecting yourself with this fellowship with the Lord.
Nazungumza na mtu pengine ni wewe tu peke yako.
I'm speaking to somebody, maybe it's you alone.
Una jamii lakini ni wewe tu peke yako.
You have a family, but it's you alone.
Nazungumza na mtu wa Mungu mahali hapa.
I'm speaking to a child of God here.
Tunaposema mambo ya Thanksgiving,
When you talk of thanksgiving, it is you alone.
ni wewe tu peke yako. Bado nataka nikutie moyo.
But I want to encourage you today.
Thanksgiving is a good will to the family.
Shukurani ni mapenzi ya Mungu kwa familia.
Niliona pastor na familia yake.
I saw pastor together with the family.
Sijui kama wengine wako na familia zao hapa.
I don't know if others, they go their families here.
Ni siku ambayo ya kumshukuru Bwana na kumwambia Bwana asante kwa utunzi ambao umenitunza.
It is a day of telling the Lord, thank you for sustaining and preserving me.
Kwa sababu kama hangekuwa ni wewe,
Because if it weren't of you, God,
singelifika umbali ambao nimefika.
I couldn't make it where I am today.
Wacha siku zote tusalie ndani ya kumshukuru Bwana.
Let all days we remain in thanksgiving.
Wacheni tusalie katika kumsifu Bwana.
Let us remain in praising the name of God.
Wacheni tusalie katika uwepo wa kumshukuru Mungu.
Let us remain in the presence of giving God thanks.
Mwaka huu hujakuwa ukimshukuru Mungu kwa yale ambayo amekutendea.
In this year, give thanks to God to all that He has done to you.
Ninazungumza na mtu wa Mungu, hata hujawahi husika
I'm speaking to somebody January,
kumtolea Mungu hata fungu la kumi. I don't know by the show of the hand, wangapi wamekuwa wakitoa faithful for this?
kwa uaminifu wangapi wamekuwa wakitoa fungu la kumi.
Wamekuwa wakimtolea Mungu fungu lao pasipo na kuchelewa.
You've been giving God your full share without delay, without reducing.
Amen. May God bless you.
Mungu awabariki.
I don't know if you understand the 10%.
Sijui kama unaelewa fungu la kumi ni nini.
And if you don't understand,
Na kama hauelewi,
because kuna watu walijisahau.
the people, they forgot themselves.
Yesu wanajua lakini hawafahamu.
Jesus knows them, but they don't know.
Lakini nakutia moyo mchana wa leo.
But I'm encouraging you today.
Shukrani ya kwanza ni kumpa Mungu vile ambavyo amekupa.
First thanksgiving is to give God the measure that has given you.
Unapompa, nilikwambia unajiunganika na yeye.
When you give, when you give, I told you, you are connecting yourself and being conjoined.
Ombi langu kanisa hili litakaporudi tena,
My prayer this church, when I come back again,
nipate watu ambao wameunganika na Baba,
I wish to find people that are conjoined with the Father.
watu ambao wameunganika na Baba
People that are joined together with the Father.
wanapomfanyia Mungu kazi
When they work, they render their service to the Lord.
hawasalii jinsi walivyo.
They don't remain as they were.
Na kutia moyo mchana wa leo,
I'm encouraging you this day.
na kutia moyo mchana wa leo
I'm encouraging you this day
ya kwamba wakati watu wanapopewa promotion,
that when people will be promoted,
mtu wa kingdom awe wa kwanza.
let somebody from this church be the first.
Wakati nchi inapogawa mgao kwa watu wake,
When the country is selecting and dividing its share,
mtu wa Mungu mahali hapa asisahaulike,
somebody from Kingdom Light not to be up, to be left,
kwa sababu kuunganika pamoja na Bwana.
because of being joined together with the Lord.
Unapounganika pamoja na Mungu,
When you're joined together with God,
hakuna siku utabaki yatima tena,
there's no day you shall remain as an orphan.
hakuna siku utabaki na njaa tena.
There's no day you remain hungry.
Mungu atakuinua.
The Lord will lift you.
Ningeomba tusimame,
I pray we stand.
ningeomba tusimame.
I beseech us, we stand on our feet.
Haleluya.
Hallelujah.
Wastahili Bwana, wastahili King of kings, Lord of lords, you are holy, holy. You are holy. King of kings, Lord of lords, I worship you. Nikufananishe na nini Bwana? Nikufananishe na nini Bwana? Nikufananishe, nikufananishe na nini Bwana? Na kumbe wewe haufananishi. Nikufananishe, nikufananishe na nini Bwana? Nikufananishe, nikufananishe na nini Bwana? Nasema nikufananishe, na nini Bwana? Na kumbe wewe, na kumbe wewe nikulinganishe na nini Bwana? Yesu, nikulinganishe na nini Bwana? Nikulinganishe na nini Bwana? Na kumbe wewe haulinganishi. Nikulinganishe, nikulinganishe na nini Bwana? Sema na Bwana, nikulinganishe na nini Bwana? Nikulinganishe, nikulinganishe na nini Bwana? Na kumbe wewe, na kumbe wewe haulinganishi. Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu? Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi? Oh, kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu? Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu? Kama ni anasa, nimekataa kabisa. Kama ni ujana, nimekataa kabisa. Kama ni marafiki,
The life that you've granted unto us.
Asante kwa ushindi wako wa ajabu.
Thank you for your amazing victory.
Umenena pamoja nasi mchana wa leo Bwana, ya kwamba Mungu tusalie ndani ya kukusifu, ndani ya kukuabudu,
Spoken together with us this day. The Lord will remain in praising and thanksgiving you.
ya kwamba Mungu ni la kupendeza namna gani wakati jamii tunapokuja kwa pamoja katika kukushukuru.
The Lord, how pleasant it is to you when a family comes together to give you thanks.
Baba, twasema ni asante.
Father, we are here to say thank you.
Tumekualika, wewe ni Mungu wa ajabu.
We've been accepted and gathered here in your amazing.
Mungu, inua watoto wako, wainue katika viwango vya juu.
May you lift your children in amazing and higher levels.
Walioingia wakiwa dhaifu, Baba, wape ushindi.
Those who came here in despair, give them victory.
Wale ambao Bwana walikuwa wamekata tamaa, Baba, wainue tena.
Those who had given up, oh God, encourage them again.
Kuna wengine Bwana wa mabwana wamebaki katika hali ambao ni njia panda katika maisha.
Those who have remained a crisscross in their life,
Mungu, wewe ni suluhisho katikati ya mahitaji yao.
God become a solution in and within their life.
Baba, wainue, Baba, watende mema.
Father, lift them and do them good.
Nainua kanisa hili mikononi mwako.
I'm lifting this church in your presence.
Naweka uongozi wa kanisa mikononi mwa Bwana.
I bring the leadership of this church in your presence.
Mpango wako wa ajabu uzidi kudumu ndani ya madhabahu haya.
May your hand of grace amazing stay and do them good in their lives.
Inua mtumishi wako Bwana wa mabwana
I lift your servant, God Almighty,
pamoja na jamii yake mikononi mwa Bwana.
together with his family into your hands.
Panua mipaka zake, wewe ni Mungu wa ajabu.
Father, as they are planning and whatever they are planning in, O Lord.
Bwana wa majeshi, kila muumini katika pembe zote, Baba, watende mema.
Father, every member in everywhere, may you do them good.
Asante kwa sababu umeniitikia na asante kwa sababu unatenda.
Thank you because you respond to me and because you do it.
Tunaomba tukiamini katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
We pray, trusting and believing in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
May you say amen.
Somebody celebrate a